Ifahamike kwamba kabisa tumefanya kampeni kistaarabu na Mama Samia kwa kweli alitoa fursa kwa vyama vyote kwamba vifanye siasa, lakini vipo vijiji ambavyo tumeshindwa, lakini vijiji vingi tumeshinda CCM. Kati ya vijiji 87, ina maana maeneo tuliyoshindwa ni kama mawili. Kwa hiyo 87 kutoa 2 ina maana tuna asilimia 99 tumeshinda CCM. Kwa hiyo wana CCM wote Mbogwe, hongereni sana kwa ushindi huu wa halali ambao hauna mashaka. Napenda niwaombe wananchi wa Mbogwe wote kwamba sasa uchaguzi umeisha, na hapa leo tunasherekea tu ushindi wa CCM. Na mimi mbunge wao watu wa Mbogwe, nataka niwaambieni kwamba tutaendelea kufanya kazi hii, kazi tuliyoaminiwa na wananchi kwenye serikali hizi za mitaa miaka 5 tena. Na ajenda kubwa ya wanambogwe ni kutaka kuona maendeleo ambayo yanakuja. Lakini nikupongeze mheshimiwa diwani wa kata hii, umekuwa mwarobaini wa kata hii. Ukweli kabisa, bila unafiki, kata hii ilikuwa na mapungufu makubwa sana. Diwani amekuwa msaada mkubwa sana kwenye kata hii kuomba miradi ya maendeleo. Amezungumza swala la zahanati, lakini pia barabara nyingi huko nyuma zilikuwa hazipitiki hapa Nyakafulu, na sasa hivi mpaka sasa hivi barabara zinaendelea kujengwa. Na kwa taarifa nyepesi tu mheshimiwa diwani, hapa tulipo, Mwenyezi Mungu ikimpendeza, na mimi juzi nilikuwa kwenye kikao cha mkoa, wamenipa kilomita 2 tena nyingine kutoka pale lami ilipokomea pale, wataivuta kwenda mpaka kule kata kuelekea kule Nyakafulu mbugani. Kwa hiyo hapa kutakuwa na lami nyingine ambayo tumeshakubaliana tayari, vitu viko kwenye makabrasha, tunasubiria tu taratibu za kiserikali ziendelee kufanyika ili kuhakikisha Nyakafulu yetu inazidi kupiga hatua. Kutokea Pangalasi kule kwa Morris, tayari mkandarasi yupo site, nilikuwa na chat na manager hapo. Kwa hiyo tuna kilomita 1 tena nyingine hapo Pangalasi kuja hapo, japokuwa sasa hivi serikali imetuwekea mita 7. Lakini maombi yangu ni kupata lami nyingine ya kuja kuunganisha huko, lami inayotokea kule Magetini Loganzala, ili mji wetu uwe wa kisasa zaidi, kuhakikisha kwamba tuko fresh. Kuwa mbunge ama diwani ama mwenyekiti ama balozi ama mjumbe, sio kwamba unaweza ukajua kila kitu. Unaweza ukawa kiongozi, lakini kuna vitu vingine ukawa huvijui. Ninachotaka nikizungumze hapa Nyakafulu nyumbani, viongozi tunahitaji kupata busara yenu na ushauri wenu. Tuacheni kuwa tunasubiria kiongozi aharibikiwe ndo tuanze kulalamika barabarani pamoja na sehemu nyingine. Tupeni ushauri pale unaponiona siendi vizuri, mimi ni mbunge wako, nifate nieleze. Maganga kuna 1 2 3, mwenyekiti kuna 1 2 3, mheshimiwa diwani kuna hiki na hiki, kirekebishe ili tusonge mbele. Vyeo hivi huwa vinapatikana kwa ajili ya njia ya kupigiwa kura. Hakuna mtu ambaye huwa anafanya interview kwamba aenda akawe mheshimiwa diwani ama mwenyekiti. Hakuna mtu ambaye anajiandaa kwamba sasa mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana ama mwenyekiti wa wazazi. Kikubwa ndugu zangu ni ushauri, maelekezo pamoja na mambo mengine. Na sisi tuko tayari kiukweli. Nimezungumza na meza hii wote huku meza kuu, hawa ni viongozi. Wanahitaji ushauri wenu wananchi wa Nyakafulu. Pale mnapohisi hapaendi vizuri, tufuateni, tushaurini. Bado siku 7 tuelekee kwenye mwaka mwingine wa mapambano, mwaka 2025. Natamani mwenyekiti tuje tufanye sherehe tena baada ya uchaguzi mkuu, tuone kwamba diwani amepatikana wa CCM, lakini pia na mbunge wa CCM, ili tuzidi kulisongesha taifa letu, kulisukuma mbele, ili hata hawa wadogo ambao wamepatikana waweze kufanya kazi zao vizuri. Msibadilike. Wapendeni watu hao, wasaminini watu hao, wasikilizeni watu hao, kubalini kushauriwa, kubalini kukosolewa. Unapokuwa kiongozi badugubani, lazima uzunye POC. Sasa napenda niseme, nimeambiwa choo cha 500,000 hapa kinatakiwa, na mimi naomba nikabidhi cash shilingi 500,000, cheki hii hapa, kachukue benki. Wawekezaji wengine na marafiki zetu wanaendelea kuleta vitu pale watakapozamia. Sawa, tutakuja kumalizia sisi wenyewe. Na wapongeza wote wale mliojitolea kwa eneo.
Pamoja na mnaofanya kazi ndogo ndogo, Chama cha Mapinduzi hakiwezi kikajengwa na mtu mmoja. Tushirikiane, tuendeleeni kushirikiana. Uwaminzi, uwakalugito, uwakansumadi, uwakake, uwa maombi, yani yote kikubwa tunafanyeje? Tunajenga. Ndugu zanguni, mimi nawapenda sana, asanteni, Bwana awabariki sana na washukuruni sana.
Mheshimiwa Mbunge, kata ya Nyakafulu yenye vijiji vinne, yenye vitongoji 17, kila sehemu kwa sera tuliyokuwa nayo sisi ya kuchukua vyote, tumechukua vyote. Wakaanza sasa wenyewe kuwa kulalamika, lakini sisi tumefanyaje?
Tumechukua vyote.
Tumechukua vyote.
Mimi nawaahidi kwamba wana CCM, kwa ushindi mliotupatia, kweli juhudi mmeonyesha, mmetuunga mkono, tumeshinda kwa nguvu zote. Mimi nawaombeni kwamba tutawalipa maendeleo, mtuamini. Naomba mtuamini, tutawalipa maendeleo. Pia mimi ningependa nitoe ushauri kitu kimoja kwa yale ambayo mtakayoona tumepungukiwa, msisite kutuambia. Sisi ni binadamu kama nyinyi. Na nukuru kama mgeni rasmi alivyosema, mnaweza mkatuacha tu tukaendelea na ya kwetu, kumbe tunaharibu.
Chama cha Mapinduzi kata ya Nyakafulu kina jumla ya wanachama waliosajiliwa kwenye mfumo wapatao 5946, K 3100 na M 2945. Ndugu mgeni rasmi, uhai wa jumuiya. Jumuiya ya wazazi kata ya Nyakafulu ina zaidi ya wanachama waliosajiliwa kwenye mfumo wapatao 1200, M 650 na K 550. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio. Kata ya Nyakafulu kwenye uchaguzi uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 2024, Chama cha Mapinduzi kilishinda viti vyote vya wenyekiti wa kijiji, wenyekiti wa kitongoji, ujumbe wa halmashauri, kundi mchanganyiko na kundi la wanawake, na ndiyo kiini cha sherehe hii ya kujipongeza kwa ushindi huo. Chama cha Mapinduzi kikishirikiana na jumuiya zake zote UWT, UVCCM na wazazi, tunaendelea vyema kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2025.